Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Shari ashari wa Ahmad wa dina ma bada bihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Jamal Mustafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kunifikisha katika hadhara hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad. Njiani nilikuwa nikifikiria kwamba nitaiwahi kwa sababu nilikuwa katika usafiri wa public. Sasa ukiwa kwenye usafiri wa public huwezi kujipa 100%. Sasa nilikuwa na wasiwasi kwamba sijui nitawahi, lakini alhamdulillah nimefika, nimeshiriki. Uislamu, mimi nataka niongee kitu kimoja, na kama wapo Waswahili hapa twende nao pamoja. Wanasema usipokuwa na la kusema halafu ukaamua kusema, utasema yasiyofaa kusemwa. Kama Waswahili wapo, nimesema twende nao.
Shekhe, rudia, watu changanyika, watu changanyika. Rudia hapo Shekhe.
Nasema tena,
Ndiyo.
Usipokuwa na la kusema ukaamua kusema, utasema yasiyofaa kusemwa. Manake ni nini? Bwana Mtume Muhammad, kuna hadithi maarufu sana, wametajwa watu watatu, mimi nimtaje mmoja tu. Anasema, man kana yu'minu billahi wa bil yawmil akhir falyaqul khairan au, hadithi maarufu kwamba mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi aseme lililo la kheri lenye manufaa, au liyasmut. Manake kama hana la kheri la kusema lenye manufaa, basi anyamaze. Narudi kwenye msemo wangu ule ule, siurudii kwa maana ya kuzungumza, isipokuwa na kurudisha wewe akili yako ichukue ule msemo iulete hapa. Sasa ndugu zangu, tumekuwa na wimbi la watu hawana la kusema, alafu wanaamua kusema.
Hata huwa ni maneno we. Endelea baba.
Sasa mwisho wa siku watasema yasiyofaa kusemwa. Utu wa mtu upo kwenye kusema. Yaani kama watu wamenyamaza, ukawakuta watu wawili wamenyamaza, hawazungumzi, huwezi ukajua kati yao nani timamu na nani asiyetimamu, mpaka watakapoamua kusema ndio utajua huyu zimepungua, huyu ziko timamu. Kwenye kusema. Ndio maana Mwenyezi Mungu Ametuamrisha tuhifadhi ulimi. Amara bihafidhi lisani illa bima fihi khaira al-insan. Mungu katuzuia, katuhifadhisha ulimi tusiongeongee, tuhifadhi ulimi, kwa sababu ndani ya kuhifadhi ulimi ndio kuna utu wenyewe. Hivi utamjuaje mwenda wazimu kama asipozungumza? Mavazi ya kuchakaa yawezekana hata fundi gereji anayo, lakini yale yatakayotoka kinywani mwake ndio utajua huyu chizi. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiona mtu anaanza kusema na hana cha kusema, atasema yasiyofaa kusema.
Sallu ala rasulillah.
Ndio maana leo eti kuna watu wanataka watufundishe jinsi ya kufanya maulidi. Anatushangaa mtu kufanya maulidi tukapeana tuzo, anatushangaa. Hivi tukimpa mtu thamani yake ya kutambua mchango wake katika Uislamu, eti ajabu? Mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe waliompa tuzo katika maulidi ya taifa Mheshimiwa Mufti pamoja na Katibu Mkuu. Lile ni swala la kutambua mchango wa mtu. Sasa mtu mwingine anatuona tukifanya maulidi za namna hiyo, eti anatuona hatujui kufanya maulidi. Sisi hatufundishi kufanya maulidi, tunajua. Sasa kwa nini inafikia huko? Ni kwa sababu ambaye asiyekuwa na la kusema akaamua kusema, atasema yasiyofaa kusema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.